Mtazamaji wa Manara TV, Kigelegele Yanga kushoto kwangu akiwa na Mtutwe Mtutu Mtwete Mtutu,
Tutu. Tutu mtutu. Mtutu.
hatari kweli kweli.
Mtutu.
Mambo vipi
Mambo mazuri, mambo good, mambo everything is alright. Now we are here at the Tanzania Tanga.
Kigelegele? Mbu subiri kwanza, hii English huwa inatokeaga wapi? Mbona inakuwaga ya ghafla
Ukiwa na raha. Hii Kiingereza hiki ukikutana na matokeo hasi kina
Kinamenya mbio.
chenyewe kinamenya.
Kama leo? Nasikia leo na kitamenya.
No, leo tuna uhakika, tuna uhakika kutokana na confidence iliyojengwa katika klabu yetu au kwa wachezaji wetu.
Ehe.
Nikiangalia mechi ambazo tunakuwa tunacheza, kuna wengi wanakuwa wanakimbilia fulani hayupo, sijui nani hayupo, sijui vile, lakini kwa sisi timu yetu inacheza kitimu, alafu then mchezaji baadaye. Yaani timu yetu inacheza kwanza kitimu, alafu then mchezaji baadaye. Ndio wanakuwa wanapata huyu kapata nini, huyu kafanyaje, huyu kampiga tobo yule, hivyo. Sifa zile za mchezaji moja moja ndo zinakuja. Ila timu kama timu inacheza kitimu kutafuta matokeo ya timu.
Young Africans amekuwa safarini takriban wiki nzima baada ya mechi yake dhidi ya USM Alger, kombe la shirikisho, mara Mbeya, mara sijui nini Singida. Safari zilikuwa ni nyingi sana. Uchovu hautosababisha Yanga kupoteza au kucheza nje ya kiwango siku hii ya leo.
Mimi niseme ni kweli ratiba ilikuwa kwa sababu inatakiwa ni lazima ligi, kwa mfano ligi ilikuwa ni lazima iishe, na hii ndio ilikuwa tarehe ya fainali ya Azam Federation, na wao nani bodi ya ligi wanapopanga ratiba kwamba inatakiwa baada ya hapo timu zinakuwa wachezaji wanaenda kwenye timu zao za taifa au kuna michezo ya kimataifa. Kwa hiyo wachezaji lazima waende kwenye mataifa yao. So ilipangwa hivyo, lakini kutokana na ratiba ya ligi kwa Young Africans imejikuta kama tunabaki.
Tathmini yako fupi kuelekea mchezo wa leo.
Lakini kuelekea kwenye mechi ya leo mimi ni kwamba nimejiandaa kwa ushindi na ndicho kilichonileta hapa. Nimetoka Mbeya kule, nimekaa kama wiki, nimecheza na Mbeya City, tukacheza na Prison, nimekuja hapa ni kwa ajili ya kubeba mwali, na tulizamilia kutetea vikombe vyetu vyote, na hicho ndio kilichotuleta hapa Tanga. Tumekuja kubeba mwali wetu na wachezaji wa kutupa mwali huyo tunao. Kwa hiyo mimi nikwambie tu, nikuondoe hofu, nikuondoe shaka, wewe kula nyama, nyamaza, mwali anakuja Young Africans kama tulivyombeba yule mwingine, na yule lazima tumbebe.
Kila la heri.
Sisi yao, sisi yao, sisi yao,
Young Africa,
sisi yao, sisi yao, sisi yao.
oh Young Africa.
Hatuna mbambamba, hatuna kimetemete, hatuna kimuhemuhe. Tupo hapa kuhakikisha tumekuja in comfortability and we are back home with comfortability.
Kiingereza hicho cha Kigelegele anakwambia kinakuja pale Yanga inapokuwa na raha, lakini Yanga akifungwa na chenyewe kinaondoka. Hii ni Manara TV, tunapewa nguvu na K4S Security, mabingwa wa ulinzi majumbani na katika kila sherehe. Usiache kuwatafuta K4S Security. Mimi ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.